Sio dhambi, na wala usijisikie vibaya kwamba umempenda tu huyu mtu. Yupo kwenye moyo wako, yaani kwenye kadi za moyo wako anasoma vizuri zaidi, signal zake zinaingia vizuri, alafu haeleweki. Huyu si ndio manake? Naomba nikuwekee sasa maneno yangu mimi, kama sio unaniambia mama umezidisha. Haeleweki, yaani kaka hajielewi, si ndio? Wewe unampenda lakini yeye hajielewi. Jamani, kaka amempenda lakini kaka hajielewi. Yaani leo anaingia, anapotea mwezi au hata miezi, alafu anarudi tena, anarudisha sound. Tunamrudisha, si ndio? Akiondoka tena tunamwekea nafasi yake, tunamleta tena, akija tunamrudisha. Mimi niseme tu kwamba Roho Mungu akupe neema ya kusikia ndani kuhusiana na huyo mtu kuliko kusikia hisia ya kupenda, kwa sababu sasa nikampendea kaka mustache na rangi, sauti nzuri. Nilipokuwa kabinti binti, nitawaambia, niliwahi kusema mimi napenda sana wakaka wa Kisambaa. Wakaka wa Kisambaa ni weupe, alafu sijaonaga mweusi. Kwa hiyo enzi hizo sasa Wasambaa huko nilikokuwa mimi. Kwa hiyo mimi nitaolewa na Msambaa. Sasa mimi mweusi, afu yeye ni mweupe, tutazaa watoto wazuri. Unasikia hiyo akili? Akili ya kitoto, akili ya kimwili. Nimekwambia kuenenda katika roho ni uzima na amani. Kuenenda katika mwili utakupelekea kwenye mauti. Huyu mtu anatakiwa kuwa kichwa cha nyumba yako kesho. Kama anaenenda kwa hisia. Sijaenda kwenye somo lingine na sitaki kwenda huko. Usiolewe na mtu kwa sababu tu kakupenda. Umenielewa? Sijui sentensi kama mpya au ngumu.
Hebu irudie, mbona kama ngumu? Ila inaingia.
Usiolewe na mtu kwa sababu he loves me. I said he loves me so much. Shoga yangu, upendo kuna muda huko ndani huwa unasoma negative. Upendo kama upendo, kama hisia, kuna muda inakata. Mama ananielewa. Nampenda. Yaani kinachokuweka kwa mtu sio tu nampenda. Kinachokuweka kwa mtu ni kusudi la wewe kuwa pale. Upendo ni rangi inaboresha. Shepu ni rangi inaboresha. Rangi ni rangi inaboresha lile kusudi lilokuweka kwa mtu. Nikikuonyesha picha ya boyfriend wangu mwaka 2007 na 6 ananichumbia, nikimweka hapa kwenye screen, I tell you, wengi wenu mtaniambia, da, mchungaji sasa aliona nini? Nakwambia wakati anasherehekea miaka 40 ya birthday yake, niliwatengenezea nini? Documentary. Nikawaonyesha baba yao mchungaji alipokuwa kabla hajanioa, baada ya kunioa na sasa alivyo. Kuna mtu mmoja alikuja kwa mume wangu anaomba, anafanywa counseling. Akasema, baba akamuuliza unataka mume wa aina gani? Akasema awe kama wewe baba. Awe kama yeye. Unajua kazi niliyofanya? Nimelisha mtoto mama mkwe, nimelisha, nimeogesha, nimesugua mgongo, nimenyosha nguo, nimemtengeneza miguu vizuri na massage. Awe kama wewe. Mume wangu alikuja akaniambia, leo binti yako amenifurahisha nani fulani, anasemaje? Nitataka mume awe kama mimi. Hebu mpelekee version yangu ya mwaka 2006, alafu mpe aitengeneze. Usisikie tu hivi vitu. Love, kuna okay, nilikuwa najibu swali. Kuna wakati mapenzi kama vile huyaoni, lakini hauondoki. Unajiuliza kwa nini siondoki? Kwa sababu kuna kusudi la wewe kuwa kwa huyo mtu. Niambie, unamfuata mtu asiye na maono. Moja ya kazi ya mwanamke ni kwenda kusaidia utimilifu wa maono. Mama Joyce anaweza kawa na karama na vipawa, lakini vipo kwa ajili ya kusaidia huduma ya Bishop Joyce iwe kama Mungu anavyotaka Anatengeneza vijana wa kike kwa ajili ya kulifaa kanisa la Bishop. Mume anapaswa kuwa head. Mume ndiyo muonyesha dira. Mume ndiyo kielelezo cha familia. Kama leo anatoka, kesho anarudi. Leo anatoka, kesho anarudi. Niambie siku kajisikia kutoka mwezi, mpo kwenye ndoa, anarudi baada ya mwezi. Ndio aina ya mume unataka kuonaye kama kichwa? Wewe utajua, wewe utajieleza, utajipa majibu. Mimi mtazamo wangu ni kwamba usiende tu kwa sababu unasoma signal zake sana, ana sauti nzuri, anaimba kwaya. Nenda kwa sababu Mungu amekuhakikishia huyu ndiye. Umemwambia Mungu nataka kumfahamu, nionyeshe, na akakwambia huyu ndiye. Na tabia yote ile ambayo is not of God, kabla hajaingia kwenye ndoa, hakikisha umedili nayo na kumwambia Bwana ashughulike nayo. Kabla unaenda kubebesha mzigo kuwa wa Yesu Mwokozi kuishughulikia ndani ya ndoa, utalia.
Sure, ni kweli. Ni kweli. Uingie swali lingine.